Moja ya video ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia DVOICE. Ameweza kushare video clip kwenye Instagram page yake, kushare kwa mashabiki zake, kuwaonyesha kwamba na mimi nimo, ni Muislamu safi kabisa. Ameweza kusoma Quran. Lakini pia kama kawaida yangu ni kwenda kwenye comments za waja kuangalia ni kipi ambacho wameweza kukizungumza kuhusiana na msanii wao. Huyu anaitwa Babu Tale anasema hapa umenikosha haswa, akaweka na emoji za moto. DVOICE ameweza kureply hii comment na kusema Babu Tale, zipo kama 1000 hivi baba kwa ajili yako. Mwingine anaitwa Hans Kana, ni director huyo, anasema so umehamia. Huyu anaitwa Nana Dolls amesema mashallah, akareply DVOICE akasema amen. Mwingine anaitwa Amjamim anasema ungejitahidi kufunika rasta hizo, akaweka na emoji ya kulia. Huyu anaitwa Bleed Dangote anasema waishi wapi wewe, kila siku uko kwa boss. Huyu anaitwa Taifa Moja, hizo rasta na dini ya Islam haviendani, lakini kwenye Quran uko vizuri. Huyu anaitwa Muzo Fenicha anasema we ni damu yangu kabisa, ujue tunafanana sana. Huyu anaitwa Rahma anasema we mtoto hafidhul Quran mzuri sana mashallah. Huyu anaitwa Official Nana Mapoza anasema mashallah kakaangu, akaweka na emoji za makopa. Huyu anaitwa Brevis na akaweka emoji za makopa. Muzo Family amesema kaka, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Official Mouse anasema unajifanya mtu wa dini mchana. Eh bana, huyu anaitwa Ramadhani anasema Ramadhani Mubarak. Hizi ni baadhi ya comment za mashabiki kuonyesha appreciation kwa DVOICE, kuwaonyesha pia kwamba bwana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunasoma Quran pia tunaijua dini. Hii ni video clip ambayo nimenibidi tu nikuonyeshe sasa, video clip ambayo ameweza kusoma Quran DVOICE. Hii hapa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فإن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام 60 مسكين.